Kwa kutumia mifumo hii, mkoa wa Tanga katika sekta ya elimu pia tumeweza kusajili kwenye mfumo wanafunzi wa msingi na sekondari. Wananchi waliogundulika na VVU wanapewa dawa za kufubaza ukimwi na ushauri nasaha kwa kuzingatia miongozo ya serikali. Kwa sasa mkoa wa Tanga kwa kushirikiana na halmashauri unaendelea kuelimisha wananchi kuhusu athari za ukimwi. Hivyo basi ni vyema kila mwananchi. Abubakar kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Kagaigai, unamwona Juma anapokuja wewe?
Nyumbani kwa Mwenge.
Naomba nikukabidhi Mkufunzi Julius Shula Tweneshe kutoka ofisi ya
Najua.
Captain Musa Mohamed Gomambo kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar.
Makofi mengi kwa karibu sana mama.
Kazi kwenu, mioyo isiyo huyo, msiogope.
Tunamuogopa.
Sasa tunaenda kule kwenye kula ugali kwa picha ya samaki. Vumilieni tu. Vumilieni.
Nyota njema huonekana asubuhi, eh? Hata red carpet kule nasikia wajaiona kabisa. Hapa iko imetulia. Hiyo ni nyota njema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikukabidhi Koplo Rehema Ali Haji.
Koplo Rehema Haji, dada mkakamavu shupavu kweli kweli, mama wa burudani.
Mkoa wa Tanga safi! Mwenge wa Uhuru oye! Kwaherini mkoa wa Tanga.
Yeah. Karibu Kilimanjaro kwenye Mwenge.
Kilimanjaro safi!
Safi.
Mwenge wa Uhuru oye! Muko tayari?
Tuko tayari.
Hodi Kilimanjaro.
Karibu Kilimanjaro. Mko wangapi? Mbona shangilia hawa tu wenye madola? Huko wengine vipi?
Hilo tenge la buku mbili linawakosesha raha, mna wasiwasi.
Haujazoea, tumezoea madola yako hayo.
Gari la mizigo litajaa vibao litakavyobanduliwa. Jipangeni.
8 kutoa 3 5, eh? Pole.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikukabidhi Luteni Juma Aaron.
Mwakani mjipange na PA nzuri, eh? Tumechoka kuwazima, hatusikii.
Mkoa wa Tanga oye! Tanga safi! Kwaherini mkoa wa Tanga. Mkoa wa Kilimanjaro oye! Mwenge wa Uhuru safi! Hodi mkoa wa Kilimanjaro.
Karibu nyumbani kwa Mwenge wa Uhuru.
Wamechoka, wana wasiwasi.
Malizie t-shirt yako kwa
Hebu shangilia Kitanga. Lakini kwenye chakula mtakuta nazi nzima nzima kwenye chuzi la maharage. Hawajui zinavyokunwa.
wewe, nakushauri tuzoe kuangalia TBC1 jioni utaona mambo yetu.
Wewe unasubiri TBC, sisi tuko online baba.
Online yenyewe inaishia wapi msema?
Haya matukio sasa hivi yako online, Instagram, kwenye kila mahali.
Subutu, subutu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, naomba nikukabidhi Private Dismas Egino Mvula.
PT Dismas Egino Mvula, makofi kwa yeye. Watu wa Tanga tafadhali tumpigie makofi Dismas.
Mkoa wa Tanga oye! Mwenge wa Uhuru safi! Tanga tuliwapenda sana, lakini tunaondoka, tunaelekea Kilimanjaro kwa majukumu mengine. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ushirikiano ambao umetuonyesha tangu mwanzo mpaka mwisho huu. Niwashukuruni sana, asanteni. Mkoa wa Kilimanjaro oye! Mwenge wa Uhuru.
Hivi Tanga hamkuwa na zawadi eh? Mizigo hatuioni.
Kaangalie kwenye gari la mizigo.
Mizigo hatuioni sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, naomba nikukabidhi Luteni Ramadhani Ali Mshamu.
Luteni Ramadhani Ali Mshamu, kijana mkakamavu huyo, sasa amemaliza kazi mkoa wa Tanga, kibahari bahari. Karibu.
Mkuu wa mkoa wa Tanga hoye! Mkoa wa Tanga hoye! Mwenge wa Uhuru hoye! Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, Mungu awabariki. Kwaherini sana. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro hoye! Mwenge wa Uhuru hoye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpo tayari? Hodi.
Yeah. Haya, watu wa Tanga tumshangilie kijana huyo anaondoka kwenda kufanya kazi Kilimanjaro. Makofi ya
Unajua Tanga mjitathmini eh? Wakishaga wanaondoka haraka haraka hao, sijui kuna nini huko. Karibuni sana Kilimanjaro. Kuondoka Majaliwa, mbona wanaondoka sasa?
wenyewe wanasikitika na umesikia.
Hawa wapi? Yaani matabasamu hayo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, sasa kwa heshima kubwa naomba nikukabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge maalumu mwaka huu 2021, kipenzi cha Wanatanga, mpenzi wetu, binti yetu, dada yetu, na kukabidhi Luteni Josephine Paul Mwambashi.
Tanga oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu zangu wa mkoa wa Tanga, niwashukuru sana kwa ushirikiano mliotuonyesha toka pale mlipotupokea. Tumekaa mkoa wa Tanga kwa siku 8 na leo kutokana na majukumu hatuna budi kuwaaga.
Makini kwenye chakula, mtakuta nazi nzima nzima kwenye chuzi la.
Rudi, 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 rudi nyumbani, huku ndio nyumbani, huku ndio
Asante.
Safi kabisa.
Asante.
nyumbani, karibu.
Hizo skafu zitunzeni, manake za huko zitakuwa majanga. Hizo ndio ziko kwenye viwango, zitunzeni vizuri. Kwa sababu najua kwamba skafu hawana, hilo ni uhakika.
Wewe subiria tu, usiwasemee, subiria utaona. Wewe maliza shughuli yako, kapoze machungu yako, ujitafakari namna ya kurekebisha yale, utuachie tupige kazi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru sasa anasalimiana na kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro. Akimaliza atashuka na kusalimiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi walioko kamati ya siasa wote. Akimaliza huko ndipo ambapo atarudi kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na akifika pale nitaomba wakuu wa mikoa sasa tukutane hapa jukwani kwa ajili ya makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru.
Malizia jukwaa la red carpet, safi kabisa.
Umeliona la Tanga wakati tunapokea kutoka Pemba.
Wapi? Na ushukuru sana serikali yetu kwa ukarabati wa airport.
Asante sana. Sasa nikuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro uje na kiongozi hapa jukwani.
Karibu kwa Mheshimiwa Steven Kigaigai,
Sasa naomba tusikilize.
Mheshimiwa Stephen Kagaigai, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mimi Adam Kigoma Ali Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, sasa naomba nikukabidhi Mwenge wa Uhuru maalum huu wa mwaka 2021 ambao tumeukimbiza katika wilaya 8 kwa siku 8 katika mkoa wa Tanga. Tuliupokea mwenge huu ukiwa umejaa mafuta karafuu na mambo mengine kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, na sisi umekaa siku 8 katika mkoa wa Tanga. Ukiuangalia umezidi kung'aa, umezidi kupendeza, unang'ara, na wakimbiza mwenge hawa na kukabidhi sasa ili na wewe upate kukimbiza kwenye mkoa wako wa Kilimanjaro. Tumeukimbiza kwa mafanikio makubwa, na wewe nakutakia kila laheri katika mkoa wako wa Kilimanjaro, na nyinyi muukimbize mwenge huu kwa mafanikio makubwa, na Mwenyezi Mungu awajalie. Na kukabidhi pia wakimbiza mwenge na wakufunzi wakiwa na hali nzuri sana, wameng'aa, wamependeza zaidi kuliko tulivyowapokea, na ni matarajio yangu kwamba japo kama hawawezi kupendeza zaidi, lakini wasiondoke wakiwa na hali ya uchovu Kilimanjaro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu yangu Stephen Kigaigai, Mwenyezi Mungu akusaidie wewe na wana Kilimanjaro wote, na watakia kila la heri.
Mimi Stephen Kagaigai, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga. Mwenge ukiwa salama, unawaka na unameremeta. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza mwenge wa kitaifa wakiwa salama na afya njema, na naahidi kuwatunza. Aidha, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani kwangu utakimbizwa jumla ya kilomita 861,000. Utafanya kazi ya kutembelea, kuweka mawe ya msingi, kufungua na kuzindua jumla ya miradi 44 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 32 milioni 745 laki 368,706 na senti 17. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Makofi mengi kwake.
Makofi ya kutosha. Wakuu wa mikoa Adam Kigoma Malima, hongera kwa kazi.
Fuata. Tuendelee kumpongeza kiongozi akileta mwenge wetu upande wa Kilimanjaro.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, sasa tushuke pale kwenye jukwaa.
Anatoa heshima kwa mwenge wetu wa uhuru, na kisha basi kiongozi wetu sasa anaelekea upande wa kamati ya usalama ya mkoa, nao wanaendelea kutoa heshima kwa mwenge wetu wa uhuru. Wakati huo tuendelee na burudani taratibu.
Okay.
Watu wa Tanga
Tumekwisha uwasha mwenge, tumekwisha uwasha mwenge,
bendera, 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 bendera.
kuweka juu ya mlima Kilimanjaro. Uwasha mwenge, uwasha mwenge, na kuweka Kilimanjaro. Uwasha mwenge, uwasha mwenge, umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki na heshima ambapo pamejaa dharau.
Hiyo ndio Kilimanjaro.
Pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki na heshima ambapo pamejaa dharau. Mbio za mwenge wa uhuru kwa mwaka huu zimelenga kuelimisha jamii. Mbio za mwenge wa uhuru kwa mwaka huu zimelenga kuelimisha jamii.
Samia Suluhu Hassan oye! Kwanza kabla sijaanza kusoma taarifa yangu, naomba niwape uhakika wakimbiza mwenge, viongozi, wakimbiza mwenge wote pamoja na wakufunzi. Kilimanjaro mtaishi salama, kazi yenu itakwenda vizuri, mtatunzwa kama ambavyo ilivyo ada. Msiwe na wasiwasi, fanyeni Kilimanjaro kama nyumbani na karibuni sana.
Kelele moja kwa Kilimanjaro yake.
Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga, ndugu viongozi wa serikali na vyama vya siasa wa mkoa wa Kilimanjaro na Tanga, ndugu kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, ndugu wakimbiza mwenge kitaifa kwa mwaka 2021, ndugu wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa ya Kilimanjaro na Tanga, ndugu wakuu wa wilaya za mkoa wa Kilimanjaro na Tanga, ndugu makatibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro na Tanga, ndugu makatibu tawala wa wilaya za mkoa wa Kilimanjaro na Tanga, ndugu mamea wa manispaa na jiji na wenyeji wa halmashauri za wilaya, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa, waandishi wa habari, ndugu wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, mabibi na mabwana. Ndugu mkuu wa mkoa, kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, ninamshukuru Mungu aliyetuwezesha kukutana katika eneo hili la kijiji cha Chekeleni, kata ya Mabilioni, wilayani Same, eneo lililoandaliwa maalum kwa ajili ya makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2021 kati ya mkoa wa Tanga na mkoa wa Kilimanjaro, huku tukiwa wenye nguvu na afya njema. Ninapenda pia kutumia nafasi hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Tanga kwa kazi nzuri mlioifanya ya kumaliza salama mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2021. Hongereni sana wananchi wa mkoa wa Tanga. Aidha, ninawapongeza wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na Luteni Josephine Paulo Mwambashi kwa kazi nzuri walioifanya tangu uzinduzi ufanyike kwa upendo, uzalendo na moyo mkunjufu. Ninawakaribisha sana mkoani Kilimanjaro kwenye chimbuko la Mwenge wa Uhuru, kwani kila Mtanzania anajua kuwa Mwenge wa Uhuru ulipowashwa kwa mara ya kwanza tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na mbio za Mwenge wa Uhuru zilipoanza rasmi mwaka 1964 baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ulipandishwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro oye! Uwepo wa Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu wa Kilimanjaro unatukumbusha historia ya kipekee na harakati za kudai uhuru kwa nchi yetu zilizofanywa na mwasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwenge huu unatukumbusha falsafa ya Mwalimu kupitia hotuba yake siku ya uhuru wa taifa letu alipotangazia Watanganyika, Afrika na dunia nzima kwa kusema maneno haya, naomba niyanukuu. Sisi tumekwisha washa Mwenge wa Uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali penye chuki na heshima mahali palipojaa dharau. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi, leo Mwenge wa Uhuru umekuja nyumbani Kilimanjaro, sawa? Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mkoa wa Kilimanjaro una historia nzuri ya kuenzi Mwenge wa Uhuru na kutekeleza kwa vitendo maudhui yote yanayoainishwa kwenye ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kila mwaka. Mwaka huu ujumbe wa Mwenge wa Uhuru unasema, naomba ninukuu, TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Mwisho wa kunukuu. Mkoa wa Kilimanjaro unatambua na kuthamini umuhimu wa teknolojia ya habari na mawasiliano kuwa ni nyenzo muhimu kwa sasa kwa maendeleo ya kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Kupitia TEHAMA, wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wameweza kuongeza fursa kwa vijana kuanzisha kuendesha vituo vya huduma za internet na wakala za huduma za kifedha. Uwepo wa vituo hivi kwa mkoa wa Kilimanjaro Umerahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii na kiuchumi kama vile huduma za kibenki, ununuaji wa ruku, ulipaji wa bili za maji, ulipaji wa kodi za mapato, leseni, ardhi, magari na mipango ya maendeleo pamoja na majengo na kutengeneza fursa za kibiashara. Aidha, TEHAMA imeongeza upatikanaji wa huduma mbalimbali kwa wakati kwa wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa elimu kwa njia ya mtandao, taarifa ya hali ya hewa pamoja na mengine mengi. Pamoja na mafanikio na faida kubwa zinazopatikana kupitia TEHAMA, kumekuwapo na changamoto mbalimbali zinazotokana na matumizi yake. Mkoa unaendelea kuchukua hatua katika kutatua changamoto zinazowakabili watumiaji wa teknolojia zinazosababishwa na matumizi yasiyokuwa sahihi ya TEHAMA, ikiwa ni pamoja na wizi na utapeli wa fedha unaofanywa kwa njia ya mtandao, uchochezi, udhalilishaji, vitisho na udukuzi wa taarifa binafsi za watu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zinakumbusha pia kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa. Serikali inamtaka kila mmoja wetu kukataa rushwa na kushiriki kamilifu katika mapambano haya ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kupambana na rushwa ni jukumu langu. Serikali ya mkoa kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inaendelea kupambana na tatizo la watoa na wapokea rushwa kwa kukabiliana na mbinu mpya wanazotumia kufanya vitendo hivi. Kupitia ushirikiano huu katika kipindi cha kuanzia Julai 2020 hadi Aprili 2021, taarifa za rushwa 774 zimepokelewa kupitia vyanzo mbalimbali vya kiuchunguzi. Katika taarifa hizo, taarifa 466 zinahusu rushwa na zisizo za rushwa ni 368. Kesi zinazoendelea mahakamani ni 34. Kesi mpya zilizofunguliwa mahakamani ni 15. Kesi zilizotolewa hukumu mahakamani ni 12 na kesi ambazo serikali ilishinda ni 8 na kesi ambazo serikali haipata ushahidi wa kutosha na hivyo kushindwa ni kesi 4. Aidha, kwa mwaka 2020/21 kiasi cha fedha zilizookolewa ni shilingi milioni 266,551,507, ambazo kati ya hizo shilingi milioni 218,269,856 zimerejeshwa kwa wahusika na shilingi milioni 48,281,651 zimerejeshwa serikalini. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mkoa wa Kilimanjaro kama ilivyo mikoa mingine umeathiriwa na janga la ugonjwa wa ukimwi. Hata hivyo, kupitia kauli mbiu ya mwaka huu inayowaasa wananchi kuchukua hatua chini ya kauli mbiu semayo mshikamano wa kitaifa tuwajibike kwa pamoja, mkoa tunaendelea na juhudi za kuwahimiza wananchi na kuwakumbusha umuhimu wa kushiriki katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu, hususan katika kubadili tabia hatarishi ambazo zinawaweka katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Aidha, juhudi za kutoa elimu kwa walioathirika na virusi vya ukimwi zinaendelea kutolewa ili kufikia lengo la kuhakikisha hawapati maambukizi mapya na afya zao zinaendelea kuimarika. Kwa mujibu wa takwimu za tafsiri za tafiti za kitaifa za viashiria vya VVU, kiwango cha maambukizi ya VVU kimepungua kutoka asilimia 3.8 kwa mujibu wa utafiti wa viashiria vya VVU wa mwaka 2011-2012 na kufikia asilimia 2.6. Kiwango cha maambukizi ya VVU cha asilimia 2.6 kinafanya mkoa wa Kilimanjaro kuwa miongoni mwa mikoa iliyo na kiwango cha chini cha maambukizi ukilinganisha takwimu za kitaifa ambapo Tanzania ni asilimia 5. Mkoa umejipanga kuhakikisha kuwa maambukizi yanapungua kwa kuelimisha wananchi kuacha tabia hatarishi na vitendo vinavyoongeza maambukizi. Mkoa unahamasisha upimaji wa hiari na matumizi ya dawa za kufubaza virusi kwa watu ambao wamegundulika kuwa wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia mkoa unatekeleza mkakati wa kimataifa wa kufikia malengo ya 95-3 ifikapo mwaka 2021-25, yaani asilimia 95 ya walioambukizwa VVU wao wamepimwa na kugundulika, 95 ya pili ni asilimia 95 ya wale waliogundulika kuwa na VVU wao wameanzishiwa dawa za kufubaza VVU, na 95 ya tatu Ni asilimia 95 ya walioanzishiwa ARVs wawe na virusi vilivyofubazwa kwa kiwango kilichowekwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mkoa wa Kilimanjaro unakabiliwa pia na tatizo la dawa za kulevya. Kijiografia, mkoa wa Kilimanjaro unapakana na nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo kuna mwingiliano katika shughuli mbalimbali za kimaisha, hasa kutokana na kuimarika kwa miundombinu iliyoboreshwa na serikali kama barabara na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Aidha, uwepo wa fursa hizi imekuwa changamoto katika mkoa wetu, kwani raia wasio waaminifu wanatumia fursa hizi kuingiza, kusafirisha na kusambaza dawa za kulevya. Serikali ya mkoa kupitia jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama imekuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya uingizaji, usafirishaji, usambazaji na matumizi ya dawa za kulevya. Mkoa wa Kilimanjaro unakabiliwa na tatizo la dawa za kulevya hususan bangi na mirungi. Dawa hizi zimekuwa zikiingizwa kutoka nchi jirani ya Kenya pamoja na mikoa jirani, na kwa mkoa wa Kilimanjaro mirungi huzalishwa katika baadhi ya wilaya kwa njia za kiuhalifu. Kufuatia changamoto hizi, serikali ya mkoa kupitia jeshi la polisi tumeendelea kudhibiti mipaka yetu, uimarishaji ulinzi uwanja wa ndege wa kimataifa pamoja na kufanya operesheni za ukamataji wa dawa za kulevya. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2020 hadi Aprili 2021, jeshi la polisi limefanikiwa kukamata aina mbalimbali za dawa za kulevya kama ifuatavyo: bangi kilo 1402, mirungi kilo 4329 na heroin kete 122 zenye uzito wa gramu 5.4. Katika matukio hayo watuhumiwa 476 walikamatwa, kesi 378 zimefikishwa mahakamani, kesi zinazoendelea mahakamani ni 334 na kesi zilizohukumiwa ni 44. Serikali ya mkoa kupitia kauli mbiu ya mwaka huu isemayo elimu sahihi juu ya dawa za kulevya, kuboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua, inaendelea kuhamasisha jamii kudhibiti na kutokomeza dawa za kulevya ikiwa ni njia ya kunusuru vijana ambao wanapata madhara ya kiafya yakiwemo magonjwa ya akili, mapafu, moyo, ini, figo, mtindo wa ubongo na hatimaye kusababisha vifo vya ghafla. Madhara haya pia yanasababisha nchi kukosa vijana wa kusukuma mbele maendeleo ya taifa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mkoa wa Kilimanjaro pia umeathiriwa na ugonjwa wa malaria. Mkoa unaendelea na juhudi za kuhamasisha wananchi kupambana na ugonjwa huu. Mapambano dhidi ya malaria kwa mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu isemayo Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Mkoa umejipanga kuhakikisha kuwa tunapunguza vifo vya watoto na kina mama vitokanavyo na malaria kwa kutoa elimu ya afya na kuhakikisha dawa za malaria zinapatikana katika vituo vya huduma za afya, kuhimiza wananchi hasa kina mama wajawazito kutumia vyandarua. Kwa mwaka huu jumla ya vyandarua 230,506 vimetolewa kwa wananchi. Kwa mujibu wa takwimu, hadi kufikia mwaka 2018, takwimu zinaonyesha kuwa hali ya maambukizi ya malaria kwa mkoa ni chini ya 1%. Wilaya ya Same na Mwanga zinaonyesha kuwa na kiwango kikubwa zaidi cha maambukizi kuliko wilaya zingine. Takwimu zinaonyesha kuwa watoto chini ya miaka 5 na akina mama wajawazito hasa walioko vijijini ndio wanaoathirika zaidi. Serikali ya mkoa imeendelea kuhimiza wananchi kufanya usafi wa mazingira kuzunguka makazi yao ili kuzuia malaria, mazalia ya mbu na kutumia vituo vya huduma vilivyopo karibu nao pindi wanapohisi dalili za malaria. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mkoa umeendelea kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa lishe bora kuanzia ngazi ya familia. Elimu ya lishe bora kwa wajawazito na wanawake wanaonyonyesha na kwa wazazi na malezi wenye watoto chini ya mwezi 0 hadi miezi 23 inaendelea kutolewa. Mkoa unasisitiza elimu ya lishe bora ikiwa ni pamoja na elimu ya ulaji pamoja na mitindo bora ya maisha ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza yakiwemo saratani na shinikizo la juu la damu. Jumla ya wazazi au walezi 135,455 wenye watoto wa miezi 0 mpaka 23 wamepatiwa elimu ya lishe kwa watoto. Idadi hii ni sawa na 77% ya wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 Zinatukumbusha pia umuhimu na uzingatiaji lishe kwa afya imara kupitia kauli mbiu isemayo tujenge jamii yenye afya imara kwa kuzingatia lishe bora. Lishe sahihi itapelekea jamii kukabiliana na magonjwa ya utapiamlo ikiwa ni pamoja na udumavu, ukondefu, uzito pungufu, ukosefu wa vitamini na madini mwilini pamoja na utapiamlo utokanao na lishe iliyozidi. Aidha, mkoa umeendelea kuhakikisha kuwa hali ya upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi unaendelea kuimarika. Mkoa una jumla ya shule za msingi 996 na sekondari 342. Shule zote za mkoa wa Kilimanjaro zinatoa huduma ya chakula kwa watoto. Wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa hili naomba mjishangilie. Kilimanjaro oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Kilimanjaro utapata fursa ya kupitia jumla ya miradi 44 ya maendeleo katika wilaya 6 za mkoa wetu. Katika miradi hiyo, miradi 12 ni ya kufunguliwa, kuzinduliwa, miradi 9 ni ya kuwekewa mawe ya msingi na miradi 23 ni ya kutembelewa, kukaguliwa, na baadhi ya miradi hiyo wahusika watapatiwa mikopo. Fedha zilizotumika na zinazoendelea kutumika katika kukamilisha miradi hiyo ni shilingi bilioni 32 milioni 745 laki 368 706 na senti 17. Nadhani hii ni zaidi na zaidi kuliko kile kiwango kilichotajwa na Tanga. Miradi ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021 imechangiwa na serikali na wadau wengine wa maendeleo katika mchanganuo ufuatao. Serikali kuu imechangia kiasi cha shilingi bilioni 16 616 laki 950 824 na senti 17. Halmashauri za wilaya na manispaa zimechangia shilingi milioni 411 laki 577 218. Michango ya fedha na nguvu za wananchi ni shilingi milioni 386 laki 598 na 389. Na wawekezaji, yani kwa wafadhili mbalimbali, wamechangia kiasi cha shilingi bilioni 15 milioni 330 laki 242 274 na 275. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kufuatia miradi hii inayozinduliwa na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka wa 2021, mkoa wa Kilimanjaro kwa unyenyekevu mkubwa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuchangia na kuhamasisha wananchi, halmashauri na wafadhili wote kwa pamoja kuchangia mkoa kiasi hicho cha fedha nilichokieleza hapo juu katika kuleta maendeleo ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kilimanjaro oye! Miradi yote hii imegusa sekta zote muhimu ambazo ni elimu na majengo ya umma miradi 6, afya miradi 6, maji na utunzaji wa mazingira miradi 7, kilimo, ufugaji na uvuvi miradi 6, barabara na madaraja miradi 5, vijana miradi 5, walemavu miradi 4 na miradi mingineyo ni miradi 5. Ni mategemeo yetu kuwa Mwenge wa Uhuru utakapokuwa mkoani Kilimanjaro utaimarisha na kuibua ari mpya, umoja na mshikamano wa wanakilimanjaro katika kuchangia miradi ya maendeleo. Kilimanjaro oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kutokana na ratiba tuliyoiandaa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021, mkoa wa Kilimanjaro tunapokea Mwenge wa Uhuru kutoka mkoa wa Tanga na utakimbizwa katika wilaya za mkoa wa Kilimanjaro kwa ratiba ifuatayo. Leo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021 tutakuwa wilaya ya Same. Kesho tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2021 tutakuwa wilaya ya Mwanga. Tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2021 tutakuwa wilaya ya Rombo. Tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2021 tutakuwa wilaya ya Moshi. Tarehe 9 mwezi wa 6 2021 tutakuwa wilaya ya Hai. Tarehe 10 mwezi wa 6 2021 tutakuwa wilaya ya Siha, na tarehe 11 tutakabidhi mwenge kwa mwenzetu wa mkoa wa Manyara katika kijiji cha Mererani kilichopo wilaya ya Simanjiro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, naomba nihitimishe kwa kukushukuru wewe binafsi, Viongozi na wananchi wa mkoa wa Tanga kwa kutukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa salama pamoja na vijana sita wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiwa salama na wenye afya njema na nguvu. Na mimi kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro ninaahidi kuwatunza vyema na kuhakikisha wanapata huduma nzuri kwa kadri itakavyowezekana ili vijana hawa waweze kutekeleza jukumu hili la kitaifa hadi tutakapowakabidhi wenzetu wa mkoa wa Manyara ifikapo tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kilimanjaro oye! Kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, ninaomba kutumia fursa hii kuwakaribisha sana mkoani Kilimanjaro. Ninawatakia mbio njema, afya njema na naahidi ushirikiano wa dhati kutoka kwangu mimi binafsi, viongozi wenzangu na wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro. Sikiliza na Mwenge oye!